Bana, klabu ya Simba wameshusha mashine ya kibabe kweli kweli kama wao wanavyosema. Jean Charles Ahoua kutokea pale Ivory Coast, MVP wa msimu uliopita akifunga magoli 12 na asisti 9. Niko na Yusuf, mmoja wa wachambuzi mahiri kweli kweli, tumwangazie mchezaji huyu na usajili ndani ya klabu ya Simba. Yusufu, kwema?
Kwema kabisa.
Uko fresh?
Niko good.
Bwana, wana Simba wao wanasema hii ni mashine ya kibabe. Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast. Nataka tumzungumzie kidogo. Kwa upande wako, unadhani ni usajili sahihi ndani ya klabu ya Simba?
Ya, nadhani kitu ambacho kwa hivi sasa kinatakiwa ni kutoa muda kwa hao wachezaji ambao wanasajiliwa, kwa sababu unaweza ukaweka matarajio makubwa lakini ikawa tofauti na matarajio yako. Tumeona mara kadhaa, si mara ya kwanza mchezaji kutambulishwa na kuwekewa matarajio makubwa na akashindwa kuperform. Miongoni mwao ni kina Augustine Hokula, kina Willy Essomba Onana, kina Joseph Gwede, kina Fred Michael Kublani. Kwa hiyo mimi sitaki kusema mapema kwa inawezekana ukawa usajili bora zaidi kuliko hao ambao wamesajiliwa, lakini binafsi naamini kutokana na taifa ambalo wanatokea limekuwa ni taifa ambalo linatoa wachezaji wazuri, ni taifa ambalo lina vipaji. Unaona kina Stefano Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, namna ambavyo wana tuonyesha kitu cha tofauti kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwenda Ivory Coast kwenye AFCON, timu ya Ivory Coast imechukua taji. Maana yake wanaonyesha ni namna gani ambavyo hivi sasa wamekuwa wakizalisha wachezaji ambao wana ushindani wa hali ya juu. Na soko kubwa kwa hivi sasa ni kwenye hilo taifa. Idadi kubwa ya wachezaji wanatoka kwenye hayo maeneo na wameonekana wanavyokuja wanafanya vizuri. Kuna Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, Stefano Aziz Ki, ukiachana mchezaji wa Simba Aubin Kramo ambaye bado hatujamuona. Kwa hiyo kwa mchango ambao wameonyesha hadi hivi sasa uone timu kama Simba kufanya makosa ya kuhitaji saini yake, ukizingatia eneo kubwa ambalo walikuwa nao wachezaji ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi hawapo wote kwa pamoja, kwa maana Saido pamoja na Chama. Kwa hiyo ulihitaji Simba aweze kufanya replacement kwa haraka, kumleta mchezaji ambaye atakuja kuchukua nafasi kwenye hiyo namba ambayo wachezaji ambao wametoka, ili kuanza kuzoeana na timu mapema. Mimi nadhani ni usajili miongoni mwa usajili bora ambao Simba wanaofanya kwa hivi sasa. Ukizingatia wanafanya usajili ambao wanaangalia pia na umri. Kwa hiyo niwapongeze Simba kwa hivi sasa, lakini jambo linalobaki ni namna gani ambavyo wachezaji wataingia kwenye mfumo na kuanza kuitumikia timu na kuleta matokeo chanya ambayo yatakuja kuisaidia timu kwenye nyakati tofauti tofauti.
Huyu ni mshambuliaji na unaona amehusika kwenye magoli 21. Unaona Simba Sports Club wanakwenda kutibu kwenye lile tatizo lao la ushambuliaji?
Kwanza kutibu manake unatakiwa sio tu huyu mchezaji ambaye amesajiliwa yeye ndo anatakiwa kuwa tiba peke yake. Manake wanatakiwa kujumuika kuanzia kwenye center forward, lakini pia hadi eneo la mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya striker, kwa sababu inawezekana akatengeneza nafasi lakini washambuliaji wakawa hawazitumii nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani sio yeye tu ambaye anatazamiwa kufanya hiki ambacho tunakitarajia. Inatakiwa wasajili wachezaji ambao watakuja wote kwa asilimia kubwa wataingia kwenye mfumo na kuanza kutoa changamoto kwa wachezaji ambao wamewakuta. Na naamini ni wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri, na kwa asilimia kubwa hadi hivi sasa mimi naamini Simba amezingatia matakwa ya wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kwenye maeneo hayo, kwa sababu ameondoka Chama, ameondoka Luis Jose Miquissone, lakini pia striker wao ameonekana sio wazuri. Na hadi hivi sasa wachezaji ambao wametambulishwa wote wamehusika kwenye hayo maeneo kutokana na wachezaji ambao walikuwepo hawapo, lakini waliopo hawana huo ubora. Ameondoka Inonga Baka, wakamtambulisha Lame Kilawa ambaye bado hajathibitishwa rasmi. Lakini unaona umri wa wachezaji ambao wanawasajili, nadhani kuna kitu kikubwa ambacho wanakitazama, na zaidi huenda wameamua kutengeneza project ya muda mrefu, kwa sababu unavyoivunja timu manake utaki tena kuleta wachezaji ambao umri wao ni mkubwa, kwa sababu utahitaji kuanza kuitengeneza timu yako upya, unahitaji kuwapa muda wachezaji. Kwa hiyo kama unakwenda kuwapa wachezaji muda alafu tena wachezaji wanakuwa na umri mkubwa, Maana kuna kitu ambacho unakuwa unakipoteza. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao wanawaleta na umri wao, naamini kama watakuja kuonyesha kile walichonacho, Simba inaweza ikawa miongoni mwa timu ambayo imevunja kikosi kwa msimu huo na ikaendelea kuwa bora kwa msimu huo huo.
Bwana, tumemshuhudia Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, anasema kwamba kwa usajili huu wekundu wa Msimbazi Simba basi wanakwenda kusahau zile shida zao zote za misimu mitatu iliyopita. Nataka kufahamu unaungana na Ahmed Ally kwenye jambo hili?
Sitaki kupinga maoni yake, lakini pia ujue Ahmed Ally yeye ni msemaji na uweze ukamkuta Ahmed Ally anaizungumzia timu vibaya. Nadhani unawaelewa wasemaji wapo kwa ajili ya kusimamia timu yao, kuyageuza mabaya mazuri kuwa mema, na kuna nyakati ambazo wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi mashabiki. Kwa hiyo unamuelewa, lakini pia unamuelewa Ahmed Ally kwa hiki anachokisema, kwa sababu yeye ndo ana jukumu la kurejesha matumaini ya mashabiki wa Simba. Na kwenye matumaini unayarejeshaje? Ni namna ya kutambulisha wachezaji, lakini pia unatakiwa kuintroduce hii Simba Day, namna gani ambavyo utawafanya mashabiki waje uwanjani kuja kuona wachezaji ambao wamewaleta kwa msimu na namna gani ambavyo utawarejeshea matumaini na kuanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani usimlaumu sana kwa kile ama usimjaji sana kwa kile ambacho anakisema msemaji, kwa sababu ndo kazi yake. Lakini nadhani kwa asilimia kubwa kwa msimu huu Simba huenda wamedhamiria jambo na namna ambavyo wanasajili wachezaji ambao ni kama unawatarajia kuja kufanya makubwa, kama isivyoenda tofauti, nadhani watajivunia sana kwa usajili ambao wanaofanya msimu huu.
Bwana, tumemshuhudia pia Ally Kamwe anasema kwamba kwa usajili ambao wanafanya watani zao Simba Sports Club mpaka sasa, wale wachezaji ambao wamesajiliwa kwa maana ya kwamba Lameck Lawi, Joshua Mutale na lakini pia Mukwala, wanasema kwamba hakuna hata mmoja anaingia katika kikosi cha Young Africans cha msimu uliopita. Kwa upande wako vipi pia hapo?
Haya maneno si mara ya kwanza Ally Kamwe kusema. Hata nyakati ambazo Chama yuko Simba aliwahi kusema hayo maneno. Na ukimuuliza hivi sasa, je, Chama anakuja kwenye kikosi chako, mchezaji ambaye uliwahi kuzungumza kuwa uone mchezaji yoyote kwa Simba ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans? Kwa hiyo kama nilivyosema, maneno ya hao wasemaji hupaswi kuyajaji sana kutokana na namna ambavyo wanatengeneza reaction ya kumfanya mpinzani anyong'onyee na kuwafanya mashabiki wawe na kitu cha kujivunia zaidi. Lakini pia ukizingatia hilo, nadhani anajivunia pia kwa mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kwenye misimu hivi karibuni, kwenda hatua ya finali ya robo finali ligi ya mabingwa, lakini msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho namna ambavyo alifanya vizuri, ana mataji yote kwa maana ya NBC Premier League pamoja na CRDB Bank Federation Cup. So hiyo unaona namna ambavyo amekuwa akijivuna, anajivuna kutokana na mafanikio ambayo anayo. Kwa hiyo unamuelewa namna ambavyo anajaribu kumjaji mpinzani wake ambaye ni Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi nadhani mafanikio ndio huleta jeuri. Kwa hiyo Simba sasa anachotakiwa kukifanya ni kusajili wachezaji ambao watakwenda kumpa changamoto ili akose ya kusema. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati wa Ally Kamwe kutamba na ni wakati wa Ahmed Ally kurejesha matumaini kwa Simba kwa maana ya kulia, lakini ziko nyakati zitabadilika na amekuwa na bahati sana Ally Kamwe. Anamkuta Ahmed Ally kwenye hii tasnia ya kuwa msemaji wa klabu, lakini yeye kwa msimu ambao ameingia anaikuta Young Africans iko kwenye kiwango kizuri, wakawa na mwendelezo wa kupata ushindi hadi hivi sasa wanafikia wanachukua mataji. Lakini pia inawezekana ukiwa unafanya kazi yako kwa kupenda, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuifanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa, kwa maana Ally Kamwe ni mtu ambaye anaipenda kazi yake zaidi. Na ukumbuke wakati hata anakuja Yanga alionyesha ni mtu ambaye ana matarajio zaidi ya kuipambania klabu yake kwa nyakati zozote ambazo timu itaipitia. Kwa hiyo mimi nadhani wakati ambao yuko nao hivi sasa ndio unamfanya kujivuna kwa hiko ambacho anakisema.
Unaiona Simba ya tofauti kwa sajili ambazo wamezifanya mpaka sasa, sajili 4 msimu uliopita na msimu unaofuata huu, kwa sajili ambazo wanafanya Simba Sports Club, unaona Simba mpya ikijengwa?
Nadhani ni ngumu kusema hivyo kwa sababu hata viongozi wanaposajili matarajio yao ni wachezaji wafanye vizuri. Lakini inakuja kwenda tofauti kutokana na namna ambavyo Wachezaji wanaweza kwa maana ya mashabiki, kwa maana wachezaji zile reaction ambazo watakutana nazo kwa nyakati fulani, kwa maana ya kubadilisha hali ya hewa, unaweza ukajikuta ufanye vile ambavyo wengi walikutarajia wakati wanakusajili. Kwa hiyo ni ngumu kusema hivyo, lakini huenda kwa msimu huu Simba akawa wamefanya usajili mzuri sana, kwa sababu ukizingatia hadi hivi sasa wachezaji ambao wamewasajili ni kama walikuwa na uhitaji wa wao wachezaji. Kwa hiyo kitu wanachokifanya kwa hivi sasa, kama siku zote unavyojua usajili ni kama una beti, kinachobaki ni namna gani ambavyo mchezaji atadhihirisha kile ambacho kilimfanya ukamfuata na kumsajili kwenye klabu yako. Kwa hiyo hadi hivi sasa binafsi sitoi malalamiko yoyote kwa uongozi wa Simba kwa hiki ambacho amekifanya. Jambo pekee ambalo wanatakiwa kuliangalia sasa ni namna gani ambavyo watawaleta wachezaji kwa wakati, kwa maana kuelekea kwenye pre-season, lakini pia kumleta kocha ambaye anaendana na falsafa ya Simba ili iweze kuwa rahisi yeye kufikia matarajio ya mashabiki wa Simba pamoja na uongozi.
Bila shaka ulishuhudia Simba msimu uliopita, tumalize na hili hapa. Unawashauri nini viongozi wa Simba? Kwa eneo gani ambalo wafanye usajili bora zaidi ili warudi wawe imara zaidi dhidi ya misimu hii mitatu iliyopita?
Ya, mimi nadhani kwa msimu ulioisha, ukiacha wachezaji wote ambao waliondoka, binafsi nilikuwa nahitaji tu wachezaji wanne kwa nyakati zile, wanne ama watano. Striker, lakini pia jambo kubwa ama eneo kubwa ambalo nataka kulizingatia ni eneo la katikati, kwa sababu eneo la katikati ndo linaifanya timu iweze kushinda mechi ama iruhusu kufungwa, kwa sababu ndo balance ya timu iliyoko kwenye eneo la katikati, ndo kuna balance ya timu. Kwa nataka kupata namba 6 ambaye ni bora, ambaye anaweza kuilinda back four yake kwa uweledi mkubwa, lakini wanatakiwa kumpata mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye eneo la namba 8. Lakini pia wanatakiwa kupata mchezaji ambaye ni namba 10, kwa maana playmaker ambaye anaweza kucheza kwenye eneo la namba 8 na namba 10, kwa maana anatakiwa kuwa na namba 8 wa kujitegemea na namba 10 ambaye ndio huyo ambaye ametambulishwa mbadala wa Chama. Then wawe na mchezaji mwingine ambaye ni playmaker kama ambavyo ilikuwa kwa nyakati fulani kwa Lali Bwalya ama kwa Pacome Zouzoua. Kwa wanatakiwa kuwa na wao wachezaji ili waweze kufikia malengo, kwa sababu pia ukizingatia mfumo wa Simba ambao wanautumia unahitaji idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kuchezea mpira vizuri. Ukisema kwenye eneo hilo, maana utataja kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo wanatakiwa kulizingatia sana eneo la katikati, kwa sababu ndo balance ya timu iliyoko pale.
Uwepo wa Mo Simba tofauti msimu unaofuata vipi?
Mimi nadhani kwa Mo sina comment kwa sababu amekuwepo misimu ya hivi karibuni na bado timu imekuwa haina mwendelezo mzuri. Kwa hiyo nadhani hadi hivi sasa najua wapi ambapo wamekuwa wakikosea yeye pamoja na uongozi wa Simba, na huenda wamejifunza kutokana na makosa ambayo wameyafanya, kwa sababu naamini kuna wakati unatakiwa ukosee ili ndio ujifunze. Wakati ambao Simba wanaambiwa hawako bora ni kama walikuwa waamini hivi, lakini baada ya kukosa nafasi ya kushiriki kwenye ligi ya mabingwa, kukosa taji lolote kwa msimu huu, huenda kwa maana ya NBC pamoja na CRDB Federation Cup imewafanya kuamka zaidi viongozi wa Simba. Kwa hiyo huenda haya makosa ambayo wameyafanya kwa misimu hivi karibuni wanaweza wakayafuta kwa msimu huu. Kwa hiyo mimi nadhani tuwaelewe pia wakati mwingine, kwa sababu ziko changamoto pia ambazo wanazipitia. Kuona timu inasimama kama vile Simba inaenda inasafiri kwenye kile eneo inacheza mechi, kuna changamoto nyingi ambazo wanazipitia na zingine zinabaki kuwa siri kwenye klabu na pamoja na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi namuelewa na nadhani matarajio ya wengi ni Simba kuiona Simba mpya kwa msimu huu, na najua kitu gani ambacho kitaka kwa klabu ya Simba. Na juzi tu ametoka kuposti anasema, unadhani ama alikuwa anahitaji comment kwa kutoka kwa mashabiki, unadhani eneo gani la Simba ambalo unatamani liboreshwe zaidi? Kila mashabiki wa Simba aliweza kupendekeza pendekezo lake, na nadhani wale ambao walishinda atawazingatia kwa kile ambacho alikuwa anakitafuta kutoka kwa mashabiki, nadhani alikipata. Kwa hiyo kinachobaki ni namna yeye ambavyo anaweza sasa kuwatimizia kile ambacho mashabiki wanakitaka.
Maliza na hili hapa. Mmoja wa wadhamini wa Young Africans Yusuf Manji amefariki dunia. Labda unaweza kuzungumza neno moja lolote kwa viongozi wa Young Africans, kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia kwa mashabiki wa mpira wote nchini Tanzania.
Yes, kwangu mimi ni ipe fore familia ya Yusuf Manji, lakini pia Mungu aipokee roho ya Manji, ailaze mahali pema peponi, kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa sana kabla hajaondoka kwenye ligi yetu, kwa maana kwenye taifa letu. Kuna nyakati ambazo aliwabeba mashabiki wa Yanga kuingia kwenye mechi pasi na kulipa kiingilio. Mmoja kati ya wawekezaji ambao walikuwa na heshima yake, kwa maana unaweza kusema heshima ambayo Manji aliipata kwa kipindi cha nyuma, ni kama alipewa heshima kubwa sana kumzidi mwekezaji wa hivi sasa. Sababu ukiangalia mwekezaji wa hivi sasa ni JSM. Heshima anayoipata ni si kubwa sana ambayo aliipata Manji kwa kipindi hicho. Kwa hivi sasa anayepewa heshima kubwa sana ni Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Kwa hiyo mimi niwape pole mashabiki wa Young Africans, nadhani kila mmoja ambaye alihusika kwa nyakati hizo, baadhi ya viongozi wa Young Africans ambao walishirikiana naye kwa nyakati hizo waliguswa na huu msiba, kwa sababu pia hakuna ambaye anaweza kulipinga hili lipo na ujui kesho litakuwa kwa nani. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana kwa kila hali ambayo mtu atakuwa anaipitia.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.